Mwanza, na juzi tukiwa kwenye maandamano Mwanza alikuja Baba Boni. Baba Boni, hebu njoo. Sasa kama Baba Boni anaandamana, wewe unaachaje kuandamana? Huyu Peoples, eti Baba Boni ndiye aliyewakilisha watu wa Arusha kwenye maandamano Mwanza. Huyu mzee Baba Boni akatoka Arusha kaja Mwanza kuandamana. Sasa wewe kijana, kesho unashindwa kuandamana? Kama huyu mzee alitembea kilomita 18 Mwanza, 18 Baba Boni, alafu wewe tu hapa kijana usiandamane? Si mko tayari? Haya, asante sana Baba Boni. Sasa watu wa Arusha, mimi ngoja ni tuzungumze kidogo. Unajua, tukiwaambia matatizo ya umeme, wewe unaona ni kitu kawaida sana, kwa sababu hauelewi ina athari gani katika uchumi wa mtu mmoja mmoja. Inaathiri hadi uchumi wa mama ntilie, inaathiri hadi uchumi wa mama anayechoma mahindi, inaathiri uchumi hadi wa mama anayeuza mboga. Si kama mnanielewa? Ngoja niwaambie, na CCM jinsi wanavyotudanganya. Mahitaji ya umeme nchi hii ni megawati. Anaingia Daktari Slaa. Mnamjua Dr. Slaa? Karibu sana daktari. Sasa people, mkijua hii shughuli iko serious, daktari yuko hapa, sawa sawa? Na nyie mjue Dr. Slaa tulikuwa naye Mwanza kwenye maandamano, na yeye tulikuwa naye kuanzia Igoma mpaka kwenye maandamano, alitembea kilomita 16. Sasa kama Dr. Slaa anatembea 16, nyie mtaki kutembea, hiyo sio sawa sawa. Sasa tuendelee, mko sawa? Haya, ngojeni niwaambie, mahitaji ya umeme nchi hii ni megawati 1400. Mnanielewa? CCM na serikali yake ina uwezo wa kuzalisha megawati 1000 tu. Wanasema wanajenga bwawa. Mabwawa tulionayo nchi hii yote kwa leo yana uwezo wa kuzalisha megawati 266. Lakini tunapozungumza kwa sasa yanazalisha chini ya megawati 100. Mnanielewa? Kwa hata wakisema tunajenga bwawa nyingine, hii yote ni cosmetic, wanatudanganya. Sasa ngojeni niwaambie, umeme ukikatika toka asubuhi mpaka jioni, chukulia vijana 300 hapa Arusha ambao ni mafundi welding, tuseme kila mmoja akifanya kazi kwa siku anapata shilingi 2000, shilingi 20,000. 20,000 mara 300 ni shilingi ngapi, Zakaria? Milioni 6. Sasa umeme ukikatika toka asubuhi mpaka jioni, manake mafundi welding peke yao 300 Arusha watakosa shilingi milioni ngapi? 6, kwa 20,000 kwa kila mtu. Fundi welding akifanya welding kwa siku akapata 20,000 akalipwa, hiyo 20,000 atachukua, ataenda kula kwa mama ntilie, atachukua hata buku mbili ale kwa mama nani? Mama ntilie. Manake umeme ukikatika hatafanya kazi, hatapata hiyo 2,000 ya kwenda kula chakula kwa mama ntilie. Manake mama ntilie naye atakosa pesa kutoka kwa huyu mtu wa nini? Wa welding. Mnanielewa? Kwa manake hata mama ntilie pia uchumi wake unaathirika. Mama ntilie na yeye akiuza pesa akapata shilingi 5,000 kwa siku, na yeye ataenda kwenye duka la mangi atanunua sabuni ya mia ngapi? 500. Manake umeme unapokatika unaathiri cycle yote ya nini? Ya uchumi. Yule mama ambaye amejiajiri kwenye saluni, anafanya kazi kwenye saluni, ni mjane, ili apate fedha aende anunue daftari la mtoto wake aende shule. Umeme umekatika siku nzima, hajafanya kazi, hana uwezo tena wa kwenda kwenye duka la mangi kumnunulia mtoto wake kalamu ili mangi pia apate fedha. Mnanielewa? Umeme unapokatika siku nzima, gharama ya uzalishaji pia inaongezeka, na ndio maana bei ya sukari inapanda. Leo kwa mfano, ukienda stationery pale wanapotoa photocopy Mwanza wanafanya hivi, umeme ukiwepo wanakutolea photocopy page moja kwa shilingi 100. Umeme kama upo wanatumia generator, copy page moja wanakufanyia 200. Unaona athari yake?
Hiyo ni athari yake katika cycle ya uchumi. Mwanza tukienda saloon kunyoa, wanapotumia umeme watakuchaji shilingi 2000 kwa sababu wanatumia umeme. Siku umeme umekatika, wanatumia generator, watakunyoa na 2500. 500 inafanyaje? Inaongezeka kwa sababu gharama ya uzalishaji, ananunua mafuta, anatumia generator, gharama inakuwa juu. Kwa hiyo athari za kukatika kwa umeme inatumiza wote, cycle yake ni kubwa katika uchumi wa nchi. Na hata nchi inapoteza kodi maradufu. Nchi kisha poteza kodi sana sana wanaenda kukopa huko nchi za nje. Kwa hiyo athari ya kukatika umeme kwenye uchumi ni mkubwa mno kuliko jinsi tunavyofikiria. Na nawaambieni wawekezaji, juzi hapo nilikuwa nasikia rais anasema eti wawekezaji wanamiminika wanakuja Tanzania kama mvua. Ni uongo. Watupe takwimu. Hakuna mwekezaji anayeweza kuja kuwekeza kwenye nchi ambayo hakuna umeme. Manake gharama ya uzalishaji kwenye viwanda itapanda. Hakuna unless awe mwekezaji kichaa ndiye anaweza kaja akawekeza kwenye nchi ya giza. Ukienda leo mimi nikiwa kule Mwanza, kila mtaa ukienda kuanzia saa 3 asubuhi ni majenereta tu. Tuko kwenye nchi ya giza. Sasa mimi naambieni, kama nyie bado hapa kuna mtu bado ana doubt, ana mashaka kama CCM ameshindwa kuongoza nchi hii, huyu mtu labda ametoka Marekani amekuja hapa leo. Kwa sababu kila sekta kuna matatizo. Nchi watu wanakosa maji, maji tu ya kunywa, serikali haiwezi kuwapa watu maji. Juzi nimeenda Dr. Slaa, juzi nimeenda sehemu inaitwa Nyeunge. Tumefika Nyeunge kuzika. Baada ya kuzika akaja mtendaji wa kijiji anafukuza watu kwenye msiba kwamba hakuna kula kwa sababu kuna kipindupindu. Sasa nchi miaka 60 ya uhuru, na akataja pale kwamba kipindupindu kinaletwa na kinyesi, maji machafu. Kwa miaka 60 ya uhuru bado tunaongelea kinyesi, tuna discuss kwenye mikutano. Miaka 60 ya uhuru bado tunajadili kipindupindu. Yaani serikali ya CCM imetuweka level, bado tunajadili kipindupindu kwa miaka 60 ya uhuru. Manake kipindupindu kinakuja kwa sababu ya maji machafu. Kwa maana wameshindwa kuleta maji safi na salama kwa miaka 60 ya uhuru. Na mimi nawaambieni, kubadilisha nchi yoyote haihitaji miaka 60. Nchi zote duniani ukisoma historia ya dunia zilivyopiga hatua, zingine zilichukua miaka 30, zingine 20, zingine zilizoenda sana miaka 50 maximum. Wakafanya transformation kubwa sana katika nchi zao. Hapa na mimi nawaambieni, kinachobadilisha nchi sio rasilimali mlizonazo. Nchi inabadilishwa kwa fikra sahihi ya viongozi wenu. Mnanielewa? Kwa fikra ya CCM hii, nawaambieni, hata tukipewa Tanzanite kila kata, tukapewa migodi kila kijiji, tukapewa Serengeti kila wilaya, kwa akili yao, thinking yao, tutakuwepo hapa hata miaka milele na milele kwa fikra zao. Na ndio maana tuambieni, sikilizeni bwana. Ghana, dokta, unajua mwaka 1957 Ghana inapata uhuru, ilikuwa na uchumi sawa na South Korea. Mnaelewa? Leo South Korea ndio inatengeneza Samsung, Hyundai, LG, yote ni South Korea. Ghana hiyo ambayo ilikuwa sawa na South Korea kipindi hicho, Ghana ndio nchi ya kwanza Afrika sasa hivi kudefault. Yaani Ghana imefilisika. Yaani walichukua madeni mpaka madeni yameenda mpaka wamefilisika. Wakafika wakati kwa kila shilingi 100 wanayokusanya, shilingi 90 wanatumia kulipa madeni. Kwa Ghana imedefault, imeisha. Leo inapata msaada kutoka South Korea. Hizi nchi tunaongozwa kama mbuzi kwa sababu ya fikra, na ndio maana vijana wengi wa Tanzania, wakiwemo vijana wengi wa Afrika, wakiwemo wa Tanzania, kila mwaka almost vijana 6,000 wanakufa wakijaribu kuvuka bahari kutoroka Afrika kwenda Ulaya. Kwenda Ulaya. Almost vijana 6,000 kila mwaka wanakufa kwenye bahari wakijaribu kuvuka kwenda Ulaya. Kuna vijana wanne wa Nigeria, wao wakaenda bandarini, kuna majamaa zao wako smuggle pale, wakaingia kwenye meli, wanajua meli inaenda Ulaya, kumbe meli inaenda Brazil. Kwa walivyoshtuka wanakamatwa na Coast Guards, majamaa wako wapi? Brazil.
Ukiulizwa kwa nini mnafanya hivi, wanasema hawana ajira kwenye nchi zao, maisha ni magumu, hali ni mbaya. Waafrika vijana wanakimbia nchi yao, na hao wanaokufa huko hata Watanzania wamo. Mnanielewa? Juzi maandamano ya Mwanza nilienda chuo kikuu Nyegezi kuongea na vijana wa Chaso. Kwenye kikao mimi nilikuwa nafikiri tu kwamba eti hii swala la ajira ni maneno tu. Nikaenda pale kuongea na wale vijana, wakaja vijana wana bodaboda wananiambia, mheshimiwa, mimi nimesoma hapa, nimemaliza chuo kikuu na degree ya finance, hakuna kazi, anaendesha bodaboda. Kwa walikuja vijana kama 22 wanaendesha bodaboda, graduates wanaendesha bodaboda, kwa sababu tuko na serikali ambayo inaua ndoto ya vijana, haiwezi kuwapa vijana tena matumaini ya ajira. Mnanielewa? Kazi peke yake. Na kwa nini tuandamana? Waingereza wanasema demonstration is the language of the unheard. Maandamano ndiyo lugha ya sauti zisizosikika. Sawa? Tumewaambia wamepeleka miswada mibovu ya kutudanganya kwenye sheria za uchaguzi bungeni. Tukapinga, hawakutusikia. Wabunge wa CCM wakajadili, wakapeleka kwa rais, rais hajasaini na sisi tunataka asisaini. Wanafanya kiburi. Tulipiga kelele kuhusu bandari, mnakumbuka? Wakaja tena through back door, eti wakafanya sheria mabadiliko kwenye mkataba cosmetics, bandari zimeenda, hawatusikii. Mnanielewa? Matatizo ya umeme yalianza nchi hii mimi kabla sijazaliwa. Nimezaliwa mpaka mimi leo wenje na kuwa mzee, bado ni giza tu. Mnanielewa? Matatizo ya maji yalianza sisi hatujazaliwa mpaka leo bado yapo tu. Watoto wenu bado wanakaa shuleni chini. Mnanielewa? Alafu wanatumia fedha zenu vibaya, matumizi ya hovyo kwenye serikali. Mimi sijawahi kuona nchi yoyote duniani ambayo mwenezi wa chama anafanya msafara na magari 100 ya serikali na anawekewa mafuta na serikali, huku watoto wanakaa chini shuleni. Ni akili matope. Wanachukua pesa yenu wanaweka mabango nchi nzima ya kumsifia rais. Alafu tunaenda Marekani kuomba msaada. Marekani inayotupa msaada, nenda Texas, nenda Washington, nenda New York, hakuna hata bango moja inayomsifia Joe Biden, rais wao. Sisi tunapewa msaada afu tunakuja kumsifia rais. Akili matope. Kwa fikra hizi na akili hii hatuwezi kutoka hapa tulipo. Mnanielewa? Namna peke yake, kesho kwanza tuande kuandamana, tuonyeshe kwamba tumechoka na wao. Sawa sawa? Wangapi wako tayari kuandamana? Wangapi wako tayari? Haya, mimi namalizia hapo. Mimi nimetoka Mwanza na sisi tuje hapa tuandamane na nyie. Tunategemea mje kwa wingi ili serikali ijue kwamba mmechoka na maisha magumu. Sawa sawa?